Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, siku chache zilizopita waziri wa mipango na fedha Dr. Mpango aliwakilisha bungeni bajeti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mambo mengine ya kisiasa aliyoyazungumza kama vile kupiga kampeni bungeni kwamba uchaguzi unaokuja wananchi wawachague CCM. What a funny thing. Swala ambalo alilizungumzia ambalo lilinitifua ni kwamba ati uchumi, GDP ya Tanzania imekuwa kwa asilimia 6.3 kama sikosei, au 3.6, whatever the percentage was. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, kuangalia ukuaji wa uchumi au maendeleo ya nchi kwa kutumia GDP ni udanganyifu. Ni udanganyifu kwa jinsi gani? Tukichukulia Tanzania ni nchi yenye watu 10 peke yake, tuchukulie Tanzania ambayo ni hypothetical yenye watu 10 peke yake, lakini katika hao watu 10 kuna bwenyenye mmoja ambaye kipato chake ni bilioni 12 kwa mwaka, na waliobakia 9 ni masikini makabwela ambao hawana uwezo wala kipato chochote, wanaishi kwa kuchuma kisamvu, mchicha na kuchimba mizizi. Ukiulizwa GDP ya Tanzania hiyo ambayo ni hypothetical, bado wachumi watakwambia kwamba GDP ya hiyo Tanzania ya watu 10, bwenyenye mmoja na makabwela 9, bwenyenye mwenye kipato cha bilioni 12 na makabwela 9 wasio na kitu chochote. Ukiwauliza wachumi kwamba GDP ya Tanzania ya namna hiyo ni kiasi gani, watakwambia ni bilioni 1 kwa kila Mtanzania wa nchi hiyo. Na kama huyu bwenyenye akifanikiwa akachimba madini au vitu vingine vyovyote vile, akauza nchi za nje, akaongeza kipato chake kuwa bilioni 24 kwa mwaka, na wale makabwela wakaendelea kutokomea katika umaskini usio na kipato chochote, bado ukiulizwa au ukiwauliza wachumi wakwambie GDP ya Tanzania hiyo iko katika hali gani, watakwambia imekuwa kwa asilimia 100 na kipato chake kimeongezeka kutoka bilioni 1, GDP imeongezeka kutoka bilioni 1 kwenda bilioni 2 kwa kila Mtanzania wa Tanzania hiyo. Ndugu zangu wa Tanzania, hivyo ndivyo halisi ilivyo unapotumia mahesabu ya ukuaji wa uchumi au ufanisi wa uchumi kwa kuangalia GDP. Lakini pia kama utapenda kuangalia hali halisi ya uchumi wa nchi kwa kuzingatia maisha ya wananchi, unatakiwa uangalie miaka 5 iliyopita au miaka 10 iliyopita, mshahara wa kima cha chini ulikuwa na uwezo wa kununua sukari kilo ngapi na sasa unanunua kilo ngapi? Mshahara wa kima cha chini ulikuwa na uwezo wa kununua nyama kilo ngapi na sasa unanunua kilo ngapi miaka 10 baadaye? Hapo ndipo utakapojua kwamba je, maisha ya mwananchi yameboreka au yamezorota. Kwa hali ya Tanzania ilivyo leo, mshahara wa wafanyakazi kima cha chini ambacho ni kadiri ya 400,000 uliongezwa kwa mara ya mwisho mwaka 2013. Mwaka 2013 around there. Kama sikosei, itakuwa mara ya mwisho ni bajeti ya mwaka 2014-15. Lakini tangu serikali ya John Pombe Magufuli ingie madarakani, serikali ya awamu ya 5, mishahara haijaongezwa huku inflation ikiongezeka.
Mshahara wa kima cha chini mwaka 2014 15 ulikuwa unamwezesha mwananchi kuweza kumudu gharama ya chakula ambayo inakadiriwa kuwa wastani wa shilingi 10,000 kwa siku. Kwa maana nyingine, ili mwananchi wa Tanzania aweze mmoja tu aweze kula mlo kamili nchini Tanzania, milo mitatu, itamgharimu shilingi 10,000 kwa kuzingatia gharama ya mahitaji. Kwa hiyo Mtanzania alikuwa anahitaji kutumia 337,000 kwa mwezi kwa ajili ya chakula peke yake, kama angelikula mlo kamili au milo kamili. Je, miaka 5 baadaye hali ya Mtanzania huyu ikoje? Mshahara wa kima cha chini ulioongezwa kwa mara ya mwisho katika bajeti ya 2014 15 wa 400,000 ulikuwa na uwezo wa kununua sukari kilo ngapi kama ungeutumia wote kununulia sukari? Na leo kama ukitumia mshahara huo huo kununua sukari ambayo wakati ule ilikuwa kilo moja 1800 na sasa kilo moja 6,000 almost na 600 nafikiri, utanunua kilo ngapi? Mshahara wa elfu moja wa, mshahara ule wa 2014 na 15 wa 400,000 ulikuwa na uwezo wa kununua nyama kilo ngapi wakati ule, na leo unaweza kununua nyama kilo ngapi miaka 5 baadaye? Kama ukiweza kufanya uwiano wa namna hiyo, ndipo utaweza kujua kwamba je, hali ya mwananchi, maisha ya mwananchi yameboreka au yamezorota. Na kwa hiyo utajua kihalisi kama uchumi unaozungumzwa umekuwa ni halisi au ni viini macho.